Dada, habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
John Taron.
Jenta Aaron.
Ndio.
Unashughulika na biashara gani hapa Mabibo?
Nauza nyanya.
Swali langu nilikuwa napenda kukuuliza ni kwa sababu gani wanaume wengi katika nyumba wamekuwa wakiacha wamama wajane na watoto yatima wakiwa wengi?
Wanakwepa majukumu.
Yaani swali langu si kwamba wanakimbia, swali langu kwamba wanafariki dunia.
Kufariki kwa binadamu ni kawaida, ila kutokana na changamoto za familia. Unajua wanaume wengi wanakuwa wasili, unakutana na mambo mengi kwenye familia, haongei, anabaki nayo moyoni, kwa hiyo unakuta baadaye anamletea shida ya pressure nini, abidi afariki. Sisi wanawake ni wepesi sana wa kuongea, kwa hiyo ukiongea unakuta lile dukuduku limefanya nini, limetoka, lakini mwanaume ni mtu wa kuvumilia. Sasa unakuta anavumilia mpaka kifikia hatua ndo anakutana na mambo kama hayo.
Na sio kwamba nyinyi ndio mnakuwa mnawapa stresi wakitoka kazini wanakutana na vuguvugu, kugombana, kupigana, ndio inasababisha kwamba inawapelekea kwamba wao wameshapata stress kazini, wanarudi nyumbani wanakuja kukutana tena na kizangamkuti, mangumi, mateke, mara maufagio. Sio hivyo?
Ni kweli hayo yote yanatokea, lakini kikubwa sana changamoto ya maisha ndo inafanya watu wanakuwa hivyo, kwa sababu anapotoka na anaporudi ni vitu viwili tofauti. Labda mama kama wengi ni wamama wa nyumbani, wanategemea mwanaume atoke ndo alete chochote, anakuta karudi hana kitu, na yule mama ana vitu vyake vingi vinavyohitaji kusaidiwa na mwanaume, anakuja hana chochote, lazima kutakuwa ndani hamna amani, sababu atakaposema nahitaji hiki, mwanaume kule amekosa, atamjibu tofauti, naye ataongea tofauti, lazima watu wapigane. Lakini ingekuwa mwanamume amempa mwanamke wake chance ya kuzunguka huku na huku kutafuta 200, mawazo kidogo angepungua. Lakini unakuta wengi wako hivyo kutokana tegemezi, kwa hiyo pressure lazima iwepo.
Na sio kwamba hata kuhusiana na masuala ya hela, yani labda unakuta mwanaume hapo kaachishwa kazi miezi miwili, miezi mitatu, mwanamke hapo una pesa, mwanaume anarudi nyumbani unamuona takataka tu, na ukikuta hapo nyuma alikusomesha, labda alikusaidia chochote, badala umsaidie wewe katika umsaidiane katika yale matatizo, wewe sasa ndio humtaki tena, ushapata mwanaume mwingine.
Ipo kwenye maisha, wengi wanafanyaga hivyo kutokana hawana mapenzi ya kweli, anaenda pale kwa malengo. Kwa hiyo akikuta pale kile kilichompeleka hakipo, lazima amletee kashikashi. Lakini kama ulimpenda kwa dhati, hata akose arudi hana chochote, ameachishwa kazi, utamvumilia kwa sababu kimetoka moyoni. Lakini ukiona mtu anafanya kama hayo, alikuwa hayupo moyoni, alikuwa kwa malengo yake.